Nilishangaa sana mpaka leo nashangaa, yani ilikuwaje watu wakachagua nyimbo yangu over nyimbo ambayo alikuwa ametengeneza Nahreel, unaelewa? Ile Nahreel ikawa imeminspire na yeye akaona da udogo mzuri. Kwa hiyo Nahreel alikuja na sound ambayo ina sound kama mbele yani. Umeelewa? Kwa hiyo kipindi hiyo
Walijaribu kutushusha down, Chacha na tutetea, wakidhani tutabaki down, lakini Chacha na tutetea. Walijaribu kutushusha down, Chacha na tutetea, wakidhani tutabaki down, lakini Chacha na tutetea.
Hata ufanye kazi vipi watakushusha down, wakishajua umetoka from A town. Hata upige ngoma kali hautapewa show, hautakuwa kwenye bango, atakuwa Mario. Utaitwa kwenye mkutano, utaambiwa utapewa mchongo, watakupa mchongo wakati washampa mtu mchongo.
Of course wote tunamjua Nahreel kutoka studio za The Industry akiwa kama producer, lakini pia kama msanii kutoka kundi lililokuwa linajulikana kama Navy Kenzo. Alishawahi kumtaja kuwa yeye anamuona kama upcoming, lakini pia producer ambaye anasikiliza zaidi kazi zake na kumuona ni chipukizi mwenye uwezo wa aina yake. Anajulikana kama Justin CUKAZ kutokea studio za CUKAZ-BEAT Iko Sawa Limited chini ya reli. Leo tuko naye, tunapiga naye kwenye ile session ambayo tunapiga story na maproducer wote wa AR Hip Hop City. Mimi naitwa Deco B, nyuma ya kamera yupo mwanangu anajulikana kama Moni himself. Pia kama bado hujasubscribe Kiswahili TV, hii ndio time yako pia kujenga uaminifu. Twenzetu tukapige story na mwanetu. Oya Justin CUKAZ, mambo vipi?
inakuwaje?
Safi kabisa, Angalimi chini ya reli. Huu ni mtaa wenu ambao mnachili. Kipande hichi mambo ni gani?
Ni mzuka, mambo ni mzuka sana chini ya reli, karibuni Unga Limited chini ya reli, pande fulani hivi za mbugani, shwari kabisa. Huku ndo ambapo tunapatikana wanyama, tunapatikana wazee, tunajiita kambi tata.
Kambi Tata, CUKAZ-BEAT, Iko Sawa. Majina mawili mawili, jina halisi la studio ni jina lipi?
Studio inajulikana kama CUKAZ-BEAT International, lakini watu wamezoea Iko Sawa kwa sababu ya tag ambayo CUKAZ-BEAT inatumia inaitwa Iko Sawa Music. Umeelewa? Na Iko Sawa ilikuwa ni plan za kuja kuwa na lebo na masuala yote ya mziki. Kwa hiyo baada ya Iko Sawa kuwa popular zaidi na watu kuitambua kama Iko Sawa, kwa hiyo Iko Sawa ikasimama kama main utambulisho wa CUKAZ. Yes.
Kwa nini jina la studio likaenda kama CUKAZ-BEAT?
Kuna historia kidogo. Zamani wakati sisi tunakuwa tunajitafuta kwenye kuingia kwenye mziki, mabrother zetu walikuwa wanafanya game. Umeona, ma godfather kwetu sisi walikuwa wanajiita watukuka. Umeona, watukuka kwa maana watu waliotukuka, watukufu, yani unajua zile. Kwa hiyo sisi tukawa pia tunafuata nyayo zao, tukawa ni watukuka. Umeona, kwa hiyo tulivyokuwa sisi watukuka, baadaye sasa watu wanaanza kufupisha maneno. Umeona, watu wanaita kuka, kuka, kuka. Yes. Sasa ile mimi nikaipenda kwa sababu katika watukuka mimi nilikuwa ndiye mpishi napika. Kwa hiyo nikaiambatanisha ile watukuka na ile kuka watu wananiita na upishi, kwa sababu natengeneza mziki na nini. Kwa hiyo nikapata identity kwamba hii ni CUKAZ-BEAT International. Yeah.
Hiyo imekaa fresh sana pia, na I hope kwa mtu ambaye alikuwa anasikia CUKAZ-BEAT atakuwa amefahamu kwa inatokana na watu fulani watakatifu sana yani. Mambo fresh, ibada ni nyingi ya kutosha. Nataka utuambie pia safari yako since day one mpaka ukagundua una kipaji cha kuja kuwa producer. Ilianza anzaje? Ilikuwa mazingira gani? Ulikuwa na umri gani? Tupitishe hapo kidogo.
Mimi kiukweli sijagundua kama nakuja kuwa producer, lakini safari yangu ilivyoanza bwana, tulianza safari kwenye nikiwa mdogo nyumbani Moshi kijijini huko, nafikiri miaka ya 95, 96 kuendelea hapo, wakati naanza kujitambua sasa, niko shule za msingi. Nilikuwa napenda sana kufanya masuala ya muziki, especially unajua Moshi kule, kipindi hicho tulikuwa ni wafugaji. Kwa wazazi wakichinja mnyama, Zile ngozi zile najikuta natengeneza ngoma, nikienda na mbuzi machungani nakuwa natengeneza filimbi zile, mtu wa kuimba sana kwenye kuchunga mbuzi huko na nini. Kwa hiyo at the end of the day ikawa ndo rutini yangu nikiwa mdogo. Nikajiunga na shirika la Mtakatifu Aloisi kanisani wakati naanza kutumikia. Kwa hiyo kule kwenye kutumikia tukawa tunaimba sana nyimbo za shirika. Kwa hiyo nikajikuta mimi naongoza wenzangu sana katika kwenye kuimba nyimbo zile za shirika na nini. Baadaye nimemaliza kijijini kule, nikachukuliwa na dada yangu kuletwa sasa Arusha. Actually nilienda Dar es Salaam, na Dar es Salaam nikafanikiwa kurekodi nyimbo moja hivi 2000, mwaka 2000. Sikuipata ile nyimbo as kama nyimbo, lakini nilirekodi. Baada ya kurudi Moshi mwaka unaofuata 2001 nikaletwa Arusha na dada yangu kwa nje nikaendelea na shule. Then baada ya hapo sasa ile kitu ikawa ndo chachu, kwa sababu mjini vitu vingi, unakufika mjini unakuta kuna TV, kuna radios, unaweza ukasikiliza vitu vingi kwa wakati mmoja. Naenda shule nakutana na watoto ambao wamechangamka zaidi. Umeona kipindi hicho Arusha huku kulikuwa kuna matamasha kibao kibao, yani kibao sana, zilikuwa gigs nyingi sana. Tunawasikia Jambo Squad kipindi hiyo. Na nikaona hii ndo mambo yangu. Kwa hiyo mimi nikaanza kufuatilia sasa zile watu wanarekodi wapi na nini. Kipindi hiyo kulikuwa kuna mastudio Anserian, Watengwa pale nishafanya na Brother Chindo, Grandmaster. Yes, kwa hiyo nikaa nimepigaga hivyo nikafanikiwa kurekodi sasa ngoma yangu 2002 naitwa Mamdogo. Walikuwa na washikaji wengine kama ngoma mbili tatu kipindi walikuwa wako Space Unit pale Grandmaster, Jambo Squad kama Jambo Squad yao. Kwa hiyo ndo hivyo, yani safari ikaanza hapo. Then baada ya hapo ikawa ni changamoto kutafuta hela ya kurekodi. Nakumbuka ilikuwa shilingi 40,000. Bei haijawahi kubadilikaga mpaka ndevu sasa hivi zimekuja, mpaka sasa hivi watu wanataka kurekodi kwa bei hiyo hiyo. Anyway, kwa hiyo kwa kupata hiyo 40,000 ikawa ni changamoto. Alafu kipindi hiyo mimi nasoma. Kwa hiyo inaniwia yani kupambana sana, au mjiunge wengi, muwe wengi ndio muweze kwenda studio. Sasa unakuta unaenda studio una record hiyo verse zako vizuri, wengine wana hazikai vizuri. Kwa hiyo producer akatokea wewe bana mjanja, unaweza yani ukiingia unapiga one take nini au usumbui mistari, yani iko vizuri, uko sharp. Kwa hiyo ananipenda, kwa hiyo ananipa time pia ya kukaa studio kuangalia. Hii ilikuwa ni studio fulani vilikuwa kule 88 Njiro. Walikuwa kina Master C, Edo na washikaji wengine, na kipindi hiyo mimi nasoma sasa sekondari Lemara 2005 hapo naongelea sasa. Then kupata ile nafasi ya kukaa studio hivi kuangalia kazi zinavyoenda, ndipo hapo sasa nikajipata na mimi kuanza kujua hii ni Fruity Loops. Kipindi hiyo ilikuwa Fruity Loops 4. Yes, kwa hiyo nikaanza kujua hii ni Fruity Loops, hii ni Adobe 1.5, ufanyaji wake kwa kazi ni hivi, hivi hivi hivi. Kwa hiyo ile routine nikaipenda, na ile nafasi niliopewa ya kukaa na producer nikaona kuna umuhimu wa mimi kufanya haya mambo zaidi. Anyway, na anaitwa Edo Lewis alinishauri pia, akaniambia ukiwa msanii utateseka sana kwenye kutafuta hela kulipa studio na, lakini ukiwa producer wasanii watakuletea hela. Kwa hiyo hapo mimi ikabidi nile ada, ninunue vifaa, kompyuta na nini na karedio kadogo, nikadanganya nyumbani kule kwa dadangu ambapo nilipokuwa nakaa. Dada akiona hii atanisamee, lakini tulisha fix hayo mambo, hata hakujua. Nafikiri ni exclusive kwake pia. Kwa hiyo nikamdanganya, nikaenda kupanga nyumba. Nikaenda nikapanga nyumba, nasoma hiyo form 2. Nikaenda kupanga nyumba 2006. Lengo la kupanga nyumba ni kwamba siwezi kukaa na zile kompyuta na nini nyumbani pale. Umeelewa, zitagundulika. Kwa hiyo mimi nikimshauri kwamba tunakaa na wenzetu kwenye nyumba, tumepanga hivi na hivi na hivi na hivi kwa ajili ya kusoma na nini, inakuwa rahisi. Kwa hiyo nikapata hiyo nafasi, nikaanza sasa pata time nyingi ya kuwa nafanya sasa muziki, kujifunza hapa na pale, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah, nikafeli ile form 2 kwenda form 3 ile. Baadhi ya masomo, sio yote. Nilifanikiwa kwenda form 3, lakini kuna masomo nilifail sana, kama hisabati nilipata kama 10 na nini. Ikaleta contradiction. Baada ya hapo ikabidi sasa ni pause. Nikaja nikaibuka nilipofika form 4 sasa nikafungua tena zile kompyuta na vitu gani, ndo nikaanza rasmi sasa kufanya kazi. Yeah.
Kwenye intro yangu nilivyoanza kuintroduce pale niliongelea pia Nahreel, tunamtambua kama producer katika studio za The Industry, lakini pia wengine wanamtambua kama msanii kutoka kundi la Navy Kenzo. Alishawahi kuulizwa aina ya maproducer anao wakubali. Wewe ni moja ya mtu ambaye alishawahi kumtaja kuwa anapenda biti zako, anapenda pia kile unachokifanya na the way unavyo sample mixing, lakini pia akakutaja kama upcoming producer ambaye atakuja kufanya vizuri zaidi. Nataka kujua ni watu gani walio kuinspire, kushawishi, lakini pia wamekuwa ni mfano wa kuigwa mpaka leo umeingia kwenye game la production.
Mi nimeshawishika na vitu vingi sana. As I said kwamba nilishaanza kupenda hizi mambo za kuproduce kabla hata sijamjua producer ni nani. Kwa nilipokuja kupata nafasi ya kukaa na maproducer ndo hapo ndo nikaanza kusikiliza. Sasa zile nyimbo ambazo nilizokuwa nazipenda ndo nikaanza kufuatilia kwamba huyu ni producer gani, huyu ni producer gani. Sasa kipindi hiyo nyimbo ambazo mimi nilikuwa nazipenda nyingi ni nyimbo za mbele. Kwa hiyo kuwajua maproducer wa mbele sana sana kina Timbaland, kina nani hao, kina Dr. Dre ndo kidogo umeona. Kwa bongo hapa tulikuwa tunajua of course kina Master J, P Funk, kina nani, yani kuna maproducer ambao walikuwa yani wamelishikilia ile game haswa, yani walikuwa ni lazima watu inspire kwa maana moja ama nyingine kwa sisi ambao tunaingia kwenye game ama tunasikiliza ile miziki yote ile, ukisikia ametengeneza nani fulani. Sababu kipindi zamani watu walikuwa wanamjua msanii zaidi kuliko producer. Kwa hiyo baada ya utandawazi kuja kuanza kujua sasa producer ni nani na watu kuanza kuweka tags kwenye miziki, ndo tukaanza kufuatilia. Lakini Nahreel huyo ulomtaja, mimi sasa ndo ameniinspire asilimia zaidi ya 100 naweza nikasema, kwa sababu Nahreel amechange mziki wa bongo. Yani hiyo mimi naweza nikasema kabisa, kwa sababu mziki wa bongo ulikuwa unakosa test fulani ya inaokaa kwenye competition, kama kwa sababu unajua miziki ilikuwa ina run dunia na ina run dunia mpaka sasa hivi. Miziki ya western magharibi huko inafanya vizuri sana. Kwa hiyo Nahreel alikuja na sound ambayo ina sound kama mbele yani, umeelewa? Kwa hiyo kipindi hiyo nakumbuka kuna wale walikuwa wanaitwa Pawani, walikuwa na sound kali, Kenya walikuwa na sound kali. Kwa hiyo Nahreel alikuja akatengeneza sound fulani hivi ambayo ile sound kwa sisi sasa na ile nilivyokuwa nafikiria nasikiliza muziki ya mbele na kuipenda, ikanivutia. Kwa hiyo hapo sasa nikaanza kufuatilia yani Nahreel anafanyaje kazi na nini na nini. Luckily nikapata nafasi pia ya kujaga kukutana naye, na kuna kipindi alikujaga Arusha huku akakaa kwa muda. Kwa hiyo alipofika huku Arusha pia kukaa kuna competitions za baadhi ya nyimbo kwenye maredio, nikashinda kwenye nilishangaa sana mpaka leo nashangaa, yani ilikuwaje watu wakachagua nyimbo yangu over nyimbo ambayo walikuwa wametengeneza Nahreel, unaelewa? Ilikuwa ni Triple A. Ile Nahreel ikawa imeminspire na yeye akaona da udogo mzuri. Kwa hiyo alikuwa kwenye interview, alipotoka kwenye interview akauliza direction. Kipindi hiyo nilikuwa niko studio zinaitwa Barefoot Record hapo Shams, akaja studio. Kwa hiyo alipokuja studio pale tukajuana na nini, nikamweleza the way namkubali, umeelewa zile, na yeye tukakaa pale akanionyesha sasa ma skills, mdogo wangu nataka ufanye hivi ufanye hivi ufanye. Tukafanikiwa kutengeneza nyimbo moja hivi ambayo iko kwenye YouTube, nafikiri video yake nitawaonyesheni, ambao sasa hiyo video ndo yuko Frida Amani kipindi hiyo ndo anaanza sasa, yani ile namchukua naanza kuzuru unafanya nini, namfanyia production. Kwa hiyo tukapiga nyimbo mimi, Frida Amani na washikaji wengine, ambao beat yake alitengeneza Nahreel, na ilikuwa ni moja kati ya darasa la kunionyesha sasa unaweza ukafanya kitu kama hichi. Yeah man. Kwa Nahreel mimi 100% and above ameniinspire na naendelea kuniinspire. Umeona kama sasa hivi hatoi ngoma eh? Kwa hiyo tuna miss sound, yani una miss sound ile authentic sound unaimiss kwa sababu wamekuja maproducer wamegusa, umeona kina Lufa wanagusa, Lufa naye anagusa vizuri, na kuna baadhi ya maproducer kina Black Beat anapiga Afropop, lakini yani mule yani imekaza solid, tofauti na producers wengine. Kwa hiyo kuna wachache ambao wanagusa kweli, unaona noma sana. Umeona kuna mwanangu Aloname, yes, lakini bado yani Nahreel kwangu mimi Saundi yake sijawahi kuizoea, yani kila akitoa saundi ni darasa kwangu. Yeah man.
Frida Amani kama ulivyotuambia hapo, aka Madam President. Nyie ni watu ambao pia CUKAZ-BEAT iko sawa, mna mchango mkubwa kwenye mziki wake since day one, enzi hizo za harakati huko Arusha. Nataka uniambie ni nyimbo gani ambazo tunaweza tukasema hizi ni kazi ambazo zinamtambulisha Justin CUKAZ pamoja na CUKAZ-BEAT Studio kwa ujumla,
Nyimbo za kwangu za hapa, aisee, kiukweli mimi majina naweza nikaa nimesahau, ndio nakwambia, yani naweza nikaa nimesahau, lakini ziko bangers kibao.
nyimbo za wasanii?
Muona kama Motra the Future mwenyewe alipita hapa akapata bangers kali nini, confidence akaenda, umeona zile. Kwa hiyo nimepave baadhi na nimekuwa na mchango baadhi ya wasanii wengi, tukina Frida Amani au umeelewa? Ni wasanii wengi tu kwa kweli. Kina Dizi Africana ni wengi, sema yani kiukweli kwenye majina sikumbuki, ila sasa inaweza katokea tu moment nikakwambia bana hii, ngoja nikwambie mfano. Wakati niko Dar es Salaam, kwa sababu kuna kipindi nilitoka Arusha nikaona nikatafuta changamoto nyingine Dar. Nikiwa Dar es Salaam pale nimegusa bangers brother wangu nyingi sana, nyingi mno, ambazo hazina tagi yangu wala hazijulikani mimi, zinajulikana ni mtu mwingine, lakini nimegusa mimi. Kwa hiyo nazo wenyewe huwezi kuzitaja, utaonekana unatafuta umaarufu. Kuna kipindi fulani hivi nakumbuka nyimbo yangu ilichukuliwa na marehemu, alikuwa anaitwa nani yule, Ude Ude, na huyu Bonge la Nyau huyu, tulifanya nyimbo kwa mshikaji wangu anaitwa Maboi Mwananyamala. Walivyonizulumu ile ilinipa stress, alafu nikaanza kuwaka kwenye mitandao, kwenye maradio nini. Mwisho wa siku aliniambia Dula wa Planet Bongo kwamba mdogo wangu, nimesikiliza kazi zako baadhi, una kazi nzuri sana. Wewe mbona kama una njia ya kutoka kabisa, usionekane kama unatafuta kiki kwenye kutokea kwa hawa jamaa. Umeelewa? Kwa hiyo kuanzia pale nikaona basi ngoja tuache mambo yaende. Kwa hiyo sikumbukaje, yani mimi nikigonga sound, nikifika studio kwa mtu nikigonga sound akiipenda fresh. Nimetengeneza nikiwa da beat moja kali sana. Ikapendwa, kwa natakiwa wakasema atapewa nikiwa pili na nini na nini. Baadaye Madia akaja akaitumia kwenye tangazo la Airtel na la Halotel something Airtel na Maarifa, wakaingiza mpunga mrefu mamilioni ya do. Sikupata hata shilingi 10. Na kwenye beat walitumia production na kila kitu. It was me. Kwa hiyo mimi nasubiri tu wakati wa Mungu ni wakati sahihi, naamini iko sawa.
Kwa upande wako pia unahisi labda Justin CUKAZ inabidi azingatie vitu gani sana ili atoboe? Kama ulivyotuambia kwenye game na muda mrefu umeaso sana, na kuna baadhi ya watu pia lishawahi kusikia wakisema kuwa yule jamaa game analidai pesa mingi sana.
Mimi bana, mziki unanidai, yani burudani kiukweli bado inanidai kwa sababu naweza nikasema watu wanavyotamani niwepo pale na sipo pale, ina maana bado na deni la kufika pale. Kwa hiyo burudani in general mimi inanidai. Mambo ya kuzingatia ambayo umetaka niyaseme, mimi nafikiri cha msingi na cha sekondari CUKAZ nachotakiwa ni kuzingatia ni kusubiri wakati sahihi wa Mungu bila kukata tamaa na kutokuacha ambacho anachokifanya. Yeah man. Hicho tu ndo natakiwa nizingatie.
Kwa sasa Arusha mnahitaji pongezi kiasi fulani, ngoma zinaenda pia na production pia kiasi fulani hamtuangushi, mnafanya kazi ya kutosha. Awe kama producer pia unahisi ni kitu gani kwa upande wa producers pamoja na wasanii wa Arusha inabidi tuvizingatie sana ili mziki pia uweze kuvuka boda na kwenda mbali zaidi?
Kiukweli kwa Arusha kwanza vizuri sana muziki sasa hivi Arusha unafanya vizuri sana. Na kwa Arusha mimi ninachokiona, unajua ni tofauti na zamani. Sasa hivi platform za kujifunza ziko nyingi sana. Zamani ilikuwa kujifunza ni ngumu sana mpaka umtafute producer anayejua kitu fulani na kufundisha kitu fulani. Lakini sasa hivi platform ziko kila mahali, kujifunza ni kila mahali, iko kwenye mkono unajifunza. Kwa hiyo na sasa hivi vijana wana damu changa wanafanya vizuri, kwa hiyo tunatengeneza njia ambayo ni nzuri. Arusha tuko vizuri. Cha kuzingatia kwa sisi watu wa Arusha ambacho ni tofauti na mikoa mingine, sababu mimi nimekaa Dar pale. Dar bana, watu wanashirikiana.
Umeelewa? Kama hivyo nilivyokuambia, mimi naweza nikaenda studio fulani nikafanya kitu fulani, akaimbia mtu fulani na lisiwekwe jina, lisifanye kitu chochote, umeelewa zile? Lakini kwa Arusha hatuna zile collabs za ma producers kwa ma producers kwamba kazi inaweza ikaanza iko sawa ikaishia Noisemaker ikaenda Grandmaster, umeelewa zile, ikawa na mzunguko fulani wa touches nyingi nyingi, mwisho wa siku unajua zile kila mtu akiweka mkono wake kazi ikitoka inakuwa ni kubwa na nzuri. Unajua sasa hivi Arusha bado tuna ile hii bwana inatakiwa ionekane ni iko sawa, hii haijaguswa na mtu mwingine, umeelewa zile. Lakini sisi kama producers tunatakiwa tushikamane, umeona, at least tuweze kubadilishana mawazo na tuweze ku rise, kwa sababu akichomoka CUKAZ kama sound yake aliigusa Lick Touches, akaigusa mwanangu wa Grandmaster pale Kas, ina maana mchango wao upo pale, umeelewa zile. Na hiyo saundi ikipenya ikashika masikio, ina maana CUKAZ anaweza akapata watu wengi, na akipata watu wengi lazima atataka kukolabo na washikaji ambao waliweka mikono, umeelewa zile. Kwa hiyo na pale watu ndo wanapotokea hivyo hivyo. Hata Bongo maproducer wengi, wasanii wengi, ukiangalia hata kila Jay Melody, wasanii na wasanii wote ambao wana hit sasa hivi kwenye mainstream wameanza kwa kuandikia wasanii mistari, kukaa kama ma ghostwriter nini na nini, umeelewa zile. Lakini mtu wanavyoanza kupata uhitaji, unamwandikia, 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 unajuana na ma DJ na presenters na radios na wadau. Kwa hiyo ukipeleka ngoma yako, boom, imeenda. Kwa hiyo ni kushirikiana, tunatakiwa tuzingatie hilo.
Ushirikiano ni kitu ambacho Justin CUKAZ anatuambia kwa production ya Arusha, ma producers pamoja na wasanii ni swala la msingi sana. Pia ningependa unigusie kidogo hapo. Watu wengi wanaamini kuwa ukihitaji kutoka lazima uende Dar es Salaam, lakini nyinyi mnafanyia kazi hapa nyumbani. Lakini pia wewe ulishawahi kutoka na kwenda kufanya harakati mkubwa na wanawe kule kama producer. Movement ya kutoka mkoani kwenda Dar es Salaam ambapo wanasema ni mjini, kuna uhusiano gani na swala la msanii au producer kazi zake kwenda mbali zaidi na kutoka moja kwa moja?
Kiuhalisia walokuja na hiyo concept hawajakosea, kwa sababu ukiangalia big media zote ziko Dar es Salaam, TV kubwa zote ziko Dar es Salaam, radio kubwa zote ziko Dar es Salaam. Kama ni msanii wa kutoka hapa Arusha kujichanganya kwenye maclubs na kwenye event mbalimbali, utagumiana na presenters na ma DJ wa hapa hapa Arusha. Mwana, mpaka ije event kubwa ya kampuni au ya nini ndo unaweza ukapata watu wanaotoka Dar es Salaam na nini wanaokuja hapa kutengeneza ile connection. Umeelewa? Lakini ukiwa pale Dar, sawa, vijiwe vingi, mfano mimi nimekaa Dar pale, actually Mako Chali ni moja kati ya watu ambao nilikuwa natamani pia kukaa nao nipate kitu kutoka kwao, kwa sababu Mako Chali ana sound ya hatari. Kwa mimi niliunga na JCB akiwa Dar, umeona bwana, nikakaa na JCB, kukaa na JCB akanipeleka MJ Records. Pale MJ Records kuna sehemu inaitwa Chini ya Mti. Wasanii kibao wako pale. Umeelewa? Unavyoona kina Adam Chomfu, sijui ma presenter wa EFM, ma DJ wakitoka kwenye vipindi wanakuja pale. Yaani kama kijiweni. Kwa hiyo pale unapata kupiga story, unapiga story hapa, Adamu yule pale, huyu yuko hapa, huyu yuko hapa, huyu yuko hapa, yuko hapa. Kuna sabufa pale. Umeelewa? Watu wanapiga, unaomba tu time bana, sina na ngoma langu hapa, hebu naomba tulipige kwenye speaker hapa. Unapewa time labda kupiga ngoma mbili au tatu. Unapiga ngoma, bana ya nani hiyo? Hii ya nani? Umeelewa zile? Kwa hii inaenda nayo redioni hii kesho hii. Umeelewa zile? Kwa pale unapata connection. Kwa mtu ambaye anatoka huku kwenda Dar kwa purpose hiyo, kama ni msanii, akifika Dar akajifungia ndani kama alivyokuwa hapa hapa Arusha, itakuwa ni ngumu. Umeelewa? Anatakiwa ajichanganye, na kama anaifuata hiyo focus yake atatoboa. Umeelewa? Lakini pia sasa hivi kuacha radios na vitu vingine, kuna platforms kibao za kusambaza muziki. Kwa hiyo ile hela ya kwenda kuspend pale Dar unaweza ukaispend hapa kwa kuwa creative, kutengeneza ngoma kali, kutengeneza vitu vizuri, kwa sababu hata usipokuwa na ngoma kali hata Dar utoboe. Alafu mwisho wa siku pia kutoboa ni bahati. Yaani ni mabaraka ya Mwenyezi Mungu pia. Umeelewa? Ndio maana pale mwanzo nilikwambia unatakiwa usubiri wakati sahihi wa Mungu. Umeelewa? Si umeona kuna ngoma la bang sana sasa hivi la ule jamani ni bubu ni kiziwi. Umeelewa bablai? Kwa kutoka inakuwa ni bahati. So jifungie ndani hapa, tafuta connection ukiwa hapa hapa, tengeneza ngoma kali alafu cheza na platforms.
Yeah. Mimi ndo nachowaambiaga wasanii, kwa sababu msanii anakuja studio kwangu hapa, namtengenezea ngoma kali, afu nampa bei zangu, anaomba punguzo ambalo ni robo yani. Umeelewa zile? Kama unaweza kumwambia mtu nitakufanyia hii kazi yako kwa laki, anakuambia bro na shilingi 25,000. Ukishaangalia tu hivyo unajua huyu hata nikimpigia ngoma kali haezi kuipeleka kwenye radio, haezi kuipeleka kuipush kwenye mitandao huko, yani haezi. Umeelewa zile? Atabaki kusikilizishana tu na washikaji zake magetoni. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa ukishajua hii business yangu mimi ni mziki, ekeza nguvu, akili, hela. Nenda kwa producer, badala ya kumpiga piga sound hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, piga pale pale anapotaka. Bana, mimi nataka 500,000. Hamna noma, 500,000 yako hii hapa. Producer unampa mzuka, umeelewa zile? Anafanya kazi kwenye mitandao, fanya hivi, utaenda tu, kwa sababu kila mtu atakuwa anafungua moyo. Mimi usiponilipa vizuri, kufungua moyo inakuwa changamoto. Lakini kuna watu wengine unakuta wengi ambao ni marafiki zangu wa sasa hivi, hatukuwahi kusumbuana kwenye bei. Bana, unatengeneza ngoma shilingi ngapi kuka? Mimi na hebu nipe 300. Umeelewa? Ah, sina, lakini bro acha nikupe 250. Umeelewa? Inanifungua moyo, unakuta tunakuwa friends. Alafu unakuta mtu kama huyu anapiga ngoma kali kweli, maana yake yuko serious, analipa bro. Ile ngoma wakati unaitengeneza wewe mwenyewe unakuwa inspired na yeye. Kwa hiyo mnakuwa marafiki. Unakujikuta unatengeneza beat kali, unaambia bana sasa na beat ile hapa njoo rekodi bure. Kwa sababu uligonga ngoma kali. Na unaona hii ni sound ya kunipeleka. Ndo kama unaona kina Davan Trap, kina Chaba. Yaani wanaeka mpunga kwenye, na utawaona levels zao ambazo walizo ni levels kubwa.
Arusha mnaishi zaidi kwa kutumia tunasema utamaduni wa hip hop, lakini pia nyimbo zinazolia hapa ni ngumu, bumba asilimia kubwa watu wanaamini hivyo, na imefikia muda mpaka wengine wanasema hip hop city, sehemu ambayo ni makao makuu ya hip hop. Nataka uniambie pia kwa mapinduzi yaliyopo ya mziki kwa sasa unaongeleaje? Imefika muda muachane na zile bumba, mziki mgumu, mfanye mziki kidogo laini, au wewe kama producer unaliongeleaje pia?
Hivi kwa kweli tukihesabu sasa hivi wasanii wanaofanya boom bap na wanaofanya hizi nyimbo nyingine za kawaida, huo ni kwamba wanaofanya nyimbo za kawaida wamezidi. Ila Arusha ilitambulika kama hip hop city na wale waliokuwepo huku mwanzoni ambao ni mabrother zetu walianza kwa kufanya hip hop na inajulikana hivyo. Kwa hiyo ukiangalia mfano kama Watengwa, umeelewa, walikuwa wanafanya hip hop, lakini kwa Tanzania sasa hivi hapo Watengwa wamebaki JCB, Tuchindo yuko mbele, lakini pia still ndo wao wanafanya. Umeelewa, wengine wamekuwa scattered. Ukiangalia End to End Soldiers wengine wako da huko wamebaki wachache, Suzana hata kama yupo, umeona. Ukiangalia anafanya sasa hivi Fido, na anafanya poa, anafanya vizuri kabisa brother Fido, shout out kwake, anaichangamsha hiyo game inakuwa solid, yani fresh. Ukiangalia kina Stopper the Rhymes ndo wako hapa. Ni wa kuhesabu wasanii wale wanaopiga zile ngumu nyeusi au wanaopiga michano. Mimi naona asilimia kubwa, hata mimi sasa hivi ninapofanya production hapa, asilimia kubwa nafanya production za watu wanaimba sasa hivi mama piano manini, ila sasa ndo utoaji wa kazi unakuwa labda sio kwa spidi hiyo kiasi hiyo. Lakini pia ukiangalia Arusha zamani kulikuwa wasichana ni wachache, sasa hivi wako kibao. Makorasi hata ya hip hop nikirekodi hapa wanapiga sasa hivi collab na wasanii wa kuimba wa dada zetu na washikaji zetu. Kwa hiyo pia wasanii wanaopiga boom bap wamefungua pia moyo, wameruhusu collab tofauti na zamani ile ilikuwa hii ni michano mwanzo mwisho. Sasa hivi watu wamefungua moyo, yani wanafanya interaction nzuri. Sasa wasanii hao wengine na wenyewe wa push ili waweze kubalance hiyo hip hop city ijulikane na vitu vingine. Lakini ukiangalia mfano kama wasanii wanao hit sasa hivi, si kibao tu kutokea Arusha, kama huyu nani huyu ni Obby Alpha, si ni wa Arusha huyu? Yes. Kwa hiyo mimi naona tu yani ndio hivyo, wasanii wako vizuri. Wako vizuri, ni kwamba tu wanatakiwa wakaze tu kidogo. Wa hip hop ndo wanatakiwa sasa machali warudi kwenye misingi, kwa sababu unaona kwenye hip hop sasa hivi kama washikaji wengi wanapakimbia. Ndio hivyo.
Kwa ngumu inabidi ziendelee.
Yes, kwa sababu muziki wa hip hop mimi naupenda kwa kweli, kwa sababu ni muziki unaongea ukweli, unaofundisha. Sasa ukianza kusikiliza hizi nyimbo za nini, ukisema sijui chuchuma kama nini nini, yani kuna vitu fulani ambavyo Kwenye kuimba havi make sense. Na uimbaji wenyewe hata kusema unaanza kuimba vitu vya kuelimisha sana pia havita make sense. Umeelewa? Yaani huo muziki wa kuimba na melody unatakiwa kubembeleza, kufurahisha furahisha. Sasa hip hop inafurahisha, lakini kwenye kufurahisha na kuchapa na inakuchapa na darasa. Umeona? Kwa hiyo mimi ninapenda hivyo na nafikiri ninapenda kwa sababu ya nimekulia kwenye huo muziki. Japokuwa mimi naimba na chana. Kwa hiyo lakini napenda muziki wa kuchana, nataka udumu na uendelee na uzidi kutake over kwa sababu ni muziki ambao mimi umenikanya vitu vingi, umenifundisha pia vitu vingi. Yaani katika muziki ambao umewahi kunifundisha, kunikanya na kunitia moyo ni muziki wa hip hop.
Hapo kwenye kukukanya, kukufundisha, lakini pia umesema unaimba. Kiroba ni moja ya ngoma ambayo mliigonga ikawa hiti hapa town ikasumbua, na hiyo ilikuwa ni remix ya Kigoma All Stars. Way back miaka hiyo, ni siku nyingi sana. Nataka uniambie pia washikaji mliopiga nao ile ngoma wako wapi siku hizi, lakini pia ilikuwa kuwaje mkaingia Chimbo Studio Chap mkatengeneza remix ambayo pia iliwaeka kwenye ramani mziki wa chini ya reli, na pia mlipiga vishow kibao vya hapa town. Nakumbuka kuna show moja Somalia alikujaga pia mkatisha.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Alafu huwezi kuamini katika ile nyimbo ya Kiroba wasanii pale walikuwa labda ni wawili na mimi watatu. Wengine wote hata hawajihusishi na muziki na nini na nini na nini. Sasa kilichotokea bwana, mimi pia nimekuwa nimetrending sana kwenye kufanya remix za ngoma. Kama ukifuatilia vizuri, kuna zile Azonto tulifanyaga sijui kama vitoto na nini, kaperformungi mpaka kwenye mashule. Kamera alikuwa anaongelea kuhusu masuala ya uandishi, nilishaitoa kwenye shule moja ya uandishi kuperform nyimbo. Nilikuwa nazitumia kama darasa la kujifunza, sijui kama unanielewa, kwamba huyu mtu ametengeneza hii nyimbo ametumia nini na nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo ili mimi ku identify sound ikawa inabidi nifanye remake za ngoma nyingi, sijui kama unanielewa, kwa sababu yani nilikuwa kujua actual labda flute inaliaje sijui, unaona inanipa sijui hii ni flute, hii ni marimba, hii ni piano, hii ni brass, hii ni saxophone, hii ni, unajua zile. Kwa hiyo ilikuwa ku identify hizo sound ilikuwa mimi inaniwia ngumu. Kwa hiyo ikanifanya mimi nianzege kufanya remix za ngoma. Kila ngoma ambayo naipenda najaribu kufanya remix. Sasa katika kutafuta sound inaolia exactly ndo nikawa nasoma kule, kumbe ni kitu fulani na
Penda kujua kuhusu picha naiona pia kwenye ukuta pale ukiwa na nabii mkuu umeshika bango ambalo linaonyesha picha yake. Kwa ujumla tunajua ule ni mtumishi wa Mungu, nabii mkuu Dr. GeorDavie. Unaongeleaje kazi yake ya utumishi wa Mungu, lakini pia kitu gani kimekushawishi mpaka kuweka picha yake pale? Watumishi ni wengi, watu maarufu ni wengi, kwa nini upande wake?
Nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie, Big Daddy, Boss Daddy. Bana, sio hiyo tu. Kwanza na ambayo ni nzuri zaidi, sijui nikailete muione. Nafikiri nitakuonyesha, mtaishoot alafu itawekwa hapo. Maana na nzuri zaidi yani. Ile pale nilikuwa ni event ambayo tulikuwa tunazunguka mjini. Kwa ile picha ilipigwa na mtu wa kamera nikiwa nimeshikilia lile bango, umeona, nawaambia watu mmemwona baba yetu wa kiroho, umeona mwamba kabisa huyu hapa. Kwa hiyo niliipenda, nikaona hii picha hii nabidi nitengenezee frame yake nzuri ikae studio. Kwanza kukaa studio, hii picha inanikumbusha mambo mengi sana. Kwanza inanikumbusha kama ukifuatilia Legacy, ukifuatilia kwenye page ya GeorDavie TV, utaona kuna zile clip walikuwa na short stories zinaitwa Legacy ya mzee. Utaona alipotoka kuanzia chini mpaka alipo sasa hivi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo inanikumbusha hivyo kwamba unatakiwa upambane sana, lakini pia ni baba mwenye upendo. Umeona? Ni baba ambaye anakuonyesha njia ya kumtafuta Mungu. Sijui kama unanielewa. Anakuonyesha njia ya kumtafuta Mungu, lakini pia ukimtafuta Mungu usikae kinyonge, uwe na maokoto mfukoni, uwe na nini, umeona? Kwa hiyo na anatusupport kwenye issue mbalimbali kama studio kwangu hapa support. Yaani anasupport vitu vingi sana. Kwa hiyo kukaa pale anastahili na ataendelea kukaa na kubaki.
Yeah man.
Kazi yake ya Mungu,
Yuko hapa, yuko nyumbani kwangu, yani kitandani kwangu ninapolala hivi, picha yake iko kubwa pale. Kwa hiyo nikiamka tu usiku tu, yani kwenye maombi yangu pia nakumbuka na uwepo wa baba pale, najua kabisa hapa ni shwari kabisa, shwari kuu.
kazi yake unaiongeleaje, utumishi wake pia?
Utumishi wake ni utumishi uliotukuka. Yaani ni utumishi uliotukuka asilimia buku. Yes, kwa sababu ni mtu ambaye neno kwanza, yeye mwenyewe anakwambia neno Mungu hapa, akili hapa, pesa mfukoni. Kwa hiyo unambeba Mungu hapa, unaibeba akili hapa ya kuchakata maisha na pesa iwe mfukoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye akikufundisha ama ukimfuatilia tu hautakaa ukanyage utoe mguu uende sehemu nyingine au sikio, lazima utakuwa unamfuatilia tu, kwa sababu ni mtu ambaye ana experience ya maisha, field marshal, unajua mbobezi kabisa, ana experience ya maisha, analijua neno la Mungu vizuri na Mungu anamtumia yeye vizuri, kwa sababu kwa matamko yake tu akimtamkia tu mtu hivi na hivi na hivi. Mimi nimewahi kushuhudia kabisa, amekuja kijana mmoja hivi alikuwa mguu umeoza wote huu, akamwambia wewe nikutamkie upone ama unataka hela uende hospitali? Jamaa akamwambia mimi nimeshazunguka mahospitali yote mpaka nimepewa bango hili hapa na serikali nizunguke niombe watu wao wananichangia, huu mguu hauponi. Sasa mimi nikaona tena huyu jamaa mbona kama anavuruga, si angepewa neno. Dingi akaona hamna noma, basi hela unataka hela hii hapa, utaenda hospitali, lakini mimi nakwambia huo mguu hapo, si umesema umezunguka hospitali haujapona, huo mguu hapo unapona. Baada ya miezi miwili alikuja yule kijana mguu umekauka wote, na akapewa na mtaji. Sasa huu hela hii hapa ya mtaji, nenda kaanze kufanya mtaji. Kwa hiyo unaona ni namna gani ya mtu wa Mungu alivyo, na ndio maana ni nabii mkuu. Yaani Mungu anamtumia vizuri kabisa. Kwangu mimi ninaamini 100% kwa sababu sijawahi kuhudhuriaga ibada nikasikilizwa matatizo yangu nikapewa na hela, bali ni kwake tu ndio ilitokea hivyo kwamba bana wewe ehe hivi na hivi. Alafu mimi pia nilikuwa ni mtu ambaye, hii ni ushuhuda, nilikuwa ni mtu ambaye nakunywa mwanani mambo mengi tu, lakini yeye kwa aliniambia tu, akaniambia bwana kijana, wewe una talent, una vitu vingi naviona na utafanikiwa, ila kuna mitikasi fulani na fulani na fulani ipunguze, punguze kabisa, ikiwezekana acha, uta step. Haya, kwa mtu alioniangalia miaka iliyopita hapo nyuma na sasa hivi, unaona hata shavu linakuja kwamba tunakaa kitaalamu, umeelewa zile. Hata mwenyewe naanza kufurahia muonekano wangu kwamba bana, kweli vile vitu na ningeendelea kutumia pengine vingekuwa vibaya zaidi, sio kwa unanielewa. Kwa mtu kama huyo unaona yani ni mtu ambaye anastahili kuwepo hapo, ni zaidi ya role model. Yeah man.
Oya, of course, kutokea chini ya reli Limited kabisa, nilikuwa zangu studio za CUKAZ-BEAT, iko sawa na mwanangu Justin CUKAZ. Tumepiga story kibao game linavyoenda, lakini pia harakati za kufanya za msingi kabisa ili mziki wa AR Hip Hop City uendelee kuvuka boda. Mwanangu amewachana washikaji mambo kibao, lakini pia ametoa visomo vya kutosha, harakati pia za kimaisha. Nipo naye tunamaliza hapa, mimi ni Decobi, lakini nyuma kamera yupo mwanangu Moni himself. Mwanangu Justin CUKAZ, kwa mtu ambaye angependa kufika studio, ni time yako pia kujinadi, kuwatajia namba za simu pia. Mwisho wa siku maisha inabidi yaendelee.
Yeah man, kwa mtu ambaye anataka kuja kunitembelea CUKAZ, namkaribisha sana. CUKAZ-BEAT International iko sawa. Sisi tuko chini ya reli. Of course hii haina hadhi ya kuwa ile studio kama studio, kwa sababu tuna dream kubwa kichwani. Hii is more than home studio kwa ajili ya kurahisisha mambo. Lakini kama utataka kunitembelea, unaweza ukatembelea akaunti zangu za Instagram. Pale kwenye Instagram pana namba za simu, pana kila kitu ambacho unaweza kunipata pale ukiandika tu Justin CUKAZ pale kwenye Instagram, yani ni JUSTIN CUKAZ, Justin CUKAZ. Unanipata pale. Namba za simu kama ulivyosema, mtu anaweza kanicheck tu 0755 45 63 63.
Mzuka mwanangu.
Usiaturudie kwa sababu si mtu ana rewind tu hivi anazipata, au sio bwana?
Mzuka.
Nashukuru sana mwanangu Kiswahili TV, Mr. Deco mwenyewe bana, karibu sana, yuko sawa. Nashukuru sana kwa time kunitembelea mwenetu pale nyuma ya kamera. Karibuni as always. Mngeniambia tu mapema, ningekuwa nimejiandaa, tungepiga kababa kiu fulani hivi, lakini nafikiri tutaiandaa siku nyingine, ama tuchinje hata mmoja.
Hapa ni nyumbani hapa, hata najua hata ugali tembele fresh tu.
Kwisha, kwisha, kwisha. Kuna makande hapa.